Unaitwa nani?
Mzee.
Mzee.
Ndio.
Mzee, mambo vipi?
Safi.
Unaishi wapi?
Magugu.
Una kitu kinachoitwa kibali. Unakubalika sana na watu.
Ndio baba.
Unakubalika sana na watu, sana matajiri.
Ndio baba.
Ukifanya nao kazi kila mmoja anakung'ang'ania ufanye naye kazi.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Ndio nini?
Nakubalika na wananing'ang'ania nifanye nao kazi. Kweli baba.
Eh?
Kweli baba.
Kuna tajiri mmoja ulifanya naye kazi. Ni tajiri ambaye ukimwona kwa nje anaonekana kama vile maskini kwa sababu anavaa kawaida sana. Lakini ana pesa, yuko vizuri, ana nguvu ya pesa. Ulikuwa unafanya naye kazi kipindi cha nyuma, ukamwacha.
Kweli baba.
Ukamwacha.
Kweli.
Na hakutaka uondoke.
Kweli baba.
Baadaye ni kama anataka kutengenezea kesi.
Kweli baba.
Baadaye ile kesi ikakosa nguvu.
Kweli baba.
Ile kesi ikaisha vile.
Kweli baba.
Lakini wakati ukiendelea huku kuna maneno mabaya akawa anaongea juu yako.
Ndio baba.
Eh?
Kweli kabisa baba.
Prophesy. Special prophet.
Akasema utazunguka kote lakini utarudi kwake.
Kweli baba.
Akasema huko utaenda utahangaika, hakuna utakachofanikiwa.
Kweli baba.
Na kuanzia wakati ule maisha yako yakawa namna hiyo. Unafanya kazi kweli, unaingiza pesa sana, lakini huna chochote cha kuonyesha.
Kweli baba.
Eh?
Kweli baba.
Kwa bahati nzuri tu mwaka 2023 ndio ulipata pesa ukafanya kitu kidogo cha maana, 23.
Ndio baba.
Ulifanya nini?
Nilinunua pikipiki.
You are too much special prophet. Yes, Papa Frank. Woo!
Lakini ukiangaliwa wewe na pesa unaoingiza, pesa unazofanyaje?
Prophesy.
Nazoingiza tofauti.
Ni vitu viwili Kwa sababu wewe una uwezo wa kununua pikipiki, una uwezo wa kulima mashamba, una uwezo wa kufanya biashara, una uwezo wa kufanya vitu vingi sana kwa sababu unaingiza pesa nyingi sana.
Ndio baba.
Lakini hakuna unachoweza kuonyesha.
Kweli baba.
Sikiliza, laana inatoka kwa yule tajiri. Ile laana imesimama na unapoelekea ni kama kabisa unataka kurudi kwake.
Kweli baba. Mambo yamekuwa magumu.
You are too much, Papa. You are a prophet of God.
Kama Bwana aishivyo.
Oh yes, Papa.
Neno lake halitatimia.
Oh yes.
Leo nabatilisha neno lake. Mimi nasema kuanzia leo njia zako zimefunguka na hautarudi kwake.
Baba.
Katika jina la Yesu. Imekuwa kwako. Sikiliza, kuanzia leo leta mkono wako. Nimekubariki.
Amina baba.
Njia zako zitafunguka na utafanya vitu vya maana.
Asante baba.
Nimemaliza.
Prophetic resolution.